I think candidate ameenda na vijana yake, it's better that way. It is better that way. Eh? Oh, na bishop ameenda na wao. Ah, wonderful. You see now, that's a man of wisdom. Tushangilie Bishop Muiru kwa kutusaidia. Asanteni. Kwa hivyo basi, nilikuwa nikizungumza mambo ya huyu anaitwa Zakayo, lakini Zakayo ambaye alikutana na Yesu, tumepatiwa habari ya ajabu that he was willing to repent, na Yesu mwenyewe talking through him is talking to us today, because he is the same yesterday, today and forever. Huyo huyo Yesu wa Zakayo ako hapa. Ni wangapi wanaamini? Lakini ajabu ni kwamba tuko hapa, a very humble place. We are not laying the foundation stone here of All Saints Cathedral. It is a very simple beginning. But by this act of faith, and you know what the Bible teaches about faith, that it is evidence of things not seen. And of course, the future depends on our faith. And without faith, the Bible also tells us we cannot please God. Kwa hivyo, hili jambo la imani, mimi mwenyewe, I wish I could, but I want to give it to the men and women of God. From this humble beginning, may this unshakable faith international congregation grow. May men and women come through here and know the saving grace of our Lord and our Savior, Jesus Christ. Because the Lord is everywhere. He's omnipresent. He can save you from this little beginning to anywhere else, and you can become his voice the world over. So this is an act of faith. And I can see this space, this space yenyewe, anzeni kuongea na mwenyewe, isikae tu hapa. Mnaongea mpaka huku. All of this, all of this, because you can do a wonderful job out of here. Kwa hivyo, this is what we have done. Because people say, haya sasa mnaweka jiwe la msingi kwa kona hiyo mdogo hii na hii, lakini God is not limited by space or by any circumstance. Ja, sio kama politician. In fact, I don't like the word politician, because siku hizi ukiwa mwanasiasa wanakuona wewe some work to do. And therefore I come to you as a sinner saved by grace and a friend of Jesus Christ of Nazareth. And kama kulikuwa mambo ambayo yalihuzunisha your congregation, mtuombee. Njiru is not very far from here. We will still come to Njiru, God willing. Tupange vizuri, tukuje tena. Apostle Collins alikuwa pale na Mama Overflow. These are wonderful people who work very closely with us. And I think at this point ni watambue wale viongozi wengine. We have Mheshimiwa Kaende here. Mheshimiwa Kaende is a member of the County Assembly of Nairobi and is actually the Deputy Majority Leader. Anawakilisha ward ya Pipeline. Pia tuko na Mama Muthoni, County Assembly member, anawakilisha ward. Kujeni tu muonekane which ward? Kwa Ruben, Mukuru kwa Ruben. Alafu tuko na Madevu, anaitwa tu Madevu, lakini hata jina yake imesahaulika. Iye kwane Kware Ward. Tuko na Mama Musangi nominated by Wiper Patriotic Front. Tuko na Musango Musango, niliona wewe ume pipeline. Alafu hapa kuna mama mwingine Catherine. Catherine ni County Assembly Member Machakos County. Kuna Anastasia, County Assembly Member kutoka Machakos. Chama Bwana Benson Milai, na kuna mama National Executive Council Member Mama Rehab. Asanteni, mnaweza kuketi. Na pale kuna Bwana Muriuki who is also Deputy Organizing Secretary. The Youth League pale, asante sana kina Abraham na wengine. Kwa hivyo kwa kifupi, I think they have been preached out different people. Tushangilie Bishop Muiru kwa kufanya wonderful ministry. Asanteni. Thank you. Asanteni. Mukienda ni one time tu, sio? Thank you. Well done. Thank you. Mubarikiwe sana vijana. Mubarikiweni sana. Asanteni. Next time nikija huku Bishop Muiru, you'll be going one day before. Asante. Look at how peaceful they are. So we are just about to complete. I've done my own prophetic utterance here that I see a great future of this ministry. Remain unshakable. Bishop unshakable. Hata ingawaji umetoa mama kutoka upande ule mwingine, hiyo tutaongea baadaye juu ya ng'ombe ni ngapi zimesalia. All right? Wewe mwenyewe umesema you looked all over the place, you landed in Kisii. Hey, I was expecting to say something very phenomenal. Lakini we thank God for you and your ministry. We are here to encourage you. But even as we do so, there's something unique about the community of Abagusii, which I can share with the people of Kenya. As I was growing up as a young student kwa chuo kikuu, the fiery preacher was Joe Kayo. That man has rested, was a wonderful man of God. At some stage, when you succeed, you also get fought. Alipigwa vita. Don't think vita ni wanasiasa peke yao. It also happens. I saw, and I'm from here, I must call a brother, an old friend of mine, Reverend Wilson Mamboleo, pia anatoka huko kwa Abagusii. Nimeona sasa unshakable. These men and women of Abagusii, when it comes to the practice and the ability to win souls for Christ, I think Abagusii wako juu sana. Tuwapigieni makofi. But I also think the community of Akamba, they are the Levites in the Bible. Bishop Muiru, I think the Kambas are the Levites. Well, one time they're all over the place. Archbishop Kitonga, Bishop, remember, wengine wamelala kwa Catholic Bishop, yeah, Bishop Lai, Wakamba ni Levites, wengi kila mahali. Wale watoto wa Levites. So we thank God for all of us. But you have heard the man of God, Pius Muiru. Whenever I see our brother, I think of what he keeps on saying, and that mission and that vision is still valid. Kuna nuru gizani. There is light at this dark. Hebu angalia Bishop Muiru, the quantity and the quality of darkness enveloping our nation today. But there is light. There is light. And so as long as we hold strong to the gospel of Jesus Christ, we will. And do so fearlessly. Lakini sasa nimeona maajabu hapa leo. Kuna mama mmoja amekuja akatamka, yule mama bishop aliombea watu wasikufe ovyo ovyo, magavana wa Nyeri, right? And she spoke very boldly because sometimes we should be allowed also to express ourselves. Tuongee yale yako kwa roho yetu yatoke. Si namna hiyo? Kwa hivyo kama wewe unaamini fulani atakuwa kiongozi wa mwaka ujao, we sema tu. Si namna hiyo? Na ukisema wasikuonee vibaya.
Kina mama wana, because I think the whole nation also, God inspires his own people to see through some difficulties kama hizi ambazo tuko nazo. So we're here to encourage you, Wakenya wenzangu. Bishop Mwiru, I compared the Zacchaeus, Zakayo, na yule Zakayo sasa hivi from being a hustler nation to a tax, kusema kweli. Sasa watatoa matamshi ya bajeti ya mwaka ujao. Na mwezi sasa in the next, kesho ni tarehe ngapi? Eh? Tomorrow is 31st. And then on Monday ni 1st of June. Mwezi June katika historia ya nchi yetu hii ni mwezi ukombozi wa kiuchumi. Kwa hiyo tutakumbuka vile vijana Gen Z walikufa tetea Zakayo wa Kenya. Tumuombee ndio arudishe gharama wale watoto waliuawa wengi na hawajalipwa ridhaa wazazi wao and their relatives, tunawajua. Sasa inakaribia the third anniversary of the Gen Z revolution. And we want to say we will never forget those children. Because kwanza waanzilishi wa taifa hili walimwaga damu. Of course, as a believer, I believe that hakuna haja kumwaga damu tena. Ile damu Bwana Yesu alimwaga because of you and me inatosha. We don't want to be a bleeding nation. Haiwezekani kila mahali watu wa Kenya wanauawa kiholela na bunduki ambazo tutakuwa tukiongea pamoja na wenzangu, the United Alternative Government, ambayo ni serikali inangojea kuchukua mamlaka. We are very focused, we are very united, and we know that together we kombolewe. This liberation is important. There was the political liberation in 1960, tukajipatia ukombozi, tukajipatia uhuru wa nchi hii. And then there was also a lot what President Kibaki and the rest of us did to bring in a new constitution. Tuka improve on ile ya Lancaster ambayo ilitupatia uhuru. Sasa we have a document ambayo ina guarantee, among others, uhuru wa kuabudu hapa tulipo. And again, Zakayo yule yule wa Kenya, badala ya kuacha makanisa waendelee kuhubiri neno la Bwana, kuna mipangilio, walikuwa na mipango even to regulate it. Sisi tukasema we will not allow that. Kanisa yenyewe ikakataa. Si namna hiyo? In fact, in Uganda, you don't even register any church because you have the freedom of worship. The freedom of worship, in my view, is absolute, provided uchukui panga na mkata mwenzako na kuharibu nchi. But you cannot be allowed, as you have been allowed under Constitution 2010, the freedom to worship. And then watu wanakuja wanasema hii sijui wengine. By the way, they may not even know. Even if you pray on top of a tree kama Zakayo, you have that freedom. So that is where we are. And going forward, kanisa, mujue kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja. And we are together with you, not because we want to play politics. No, because this is the right thing to do. The Church of God in Kenya must stand strong. That you know where the rain may have started beating you. Do something about it boldly. And then take leadership. Let the voice of the church be heard when it comes to abuse of human rights, when it comes to gender-based violence, when it comes to femicide. Yaani watu wa Kenya wanakufa na wanauawa na vitu havijulikani. So I am here to encourage you just as I encourage myself. And nikomee hapo, niseme kwamba mtasikia tukiongea sana. Tutaongea, hatutaogopa, hatutarudi nyuma. Wewe wana barakoa. Bwana barakoa anasema nisirudi nyuma. Tumpigie makofi. Asante. Okay. Okay, sawa. Asa, hatutarudi. Hey, basi basi. Thank you. Thank you. Kwa hivyo naona nitakoma hapo. Okay, take it easy. Take it easy. So now, kwa sababu tumeweka jiwe la msingi, ni lazima pia tuthibitishe kwamba we mean business. Si ndio? Hatuwezi, meona pale Kabiru iko pale tukaweka, and we have ministry. So I want to suggest that somebody atusaidie tuone vile tunaweza kuongezea jiwe letu la msingi. Askofu, I hand over to you. Thank you.